Waziri wa Kilimo nchini Peter Munya akizungumza kwenye kiwanda hicho alisema kuwa Wizara ya Kilimo mwaka huu wa 2022 na 2023 itatumia shilingi milioni 50 katika kuboresha viwanda vitatu vya kahawa katika kaunti ya Nyeri, ikiwemo Tetu, Mathira na Mukurweini.
Tulipanga sherehe ya kuja kusherekea kazi zile zimefanyika kwa sekta ya kilimo.
Hii ikiwa ni njia moja ya kuboresha sekta ya kilimo na pia kuwahimiza wakulima kuongeza uzalishaji wa kahawa kwa njia ya kisasa.
Kusaidia vikundi ya wakulima mbalimbali kuongezea mapato kwa kilimo katika ile miradi tuko naye kwa Wizara ya Kilimo. Na nilianza safari yangu kule hapo Kaiyawa hapo kuona ile ndamu na tukaweka fingerlings huko kuongezea fish kwa hiyo ndamu kwa vikundi vile viko pande ile, na tuna vikundi mbalimbali pande hii ya Nyeri ambavyo vinaisaidiwa kwa njia hiyo ya kukuza kilimo ya samaki.
Munya pia alisema kuwa kuna mradi wa unyunyizaji maji ambao unakamilika maeneo ya Dirithi Anguthi na utawafaidi wakulima 1,600.
Tuko na mradi ambao unaitwa ASDSP, Agriculture Sector Development Support Program. Na kwa kaunti hii ya Nyeri peke yake, hii project imetumia milioni 115, 115 million, kusaidia vikundi vya wakulima ambao kwako kwa mambo ya viazi, ile Irish potatoes, mambo ya maziwa na mambo ya kuku.
Huku akiongeza kuwa mbolea ya ruzuku tayari inapatikana katika ofisi za bodi ya nafaka katika kila kaunti kwa wakulima wote.
Tuko na project inaitwa National Value Chain Support Program. Hii National Value Support Program ni ile unapata fertilizer ya gharama ya chini kwa simu, ikitumia ile inaitwa e-voucher. Una access fertilizer, unanunua, agro dealers wako trained, unanunua kwa bei ya chini, serikali inakulipia ile ingine. Na imeendelea sana hapa Nyeri na iko kwa kaunti zingine mingi.
Munya aliwahimiza wanarika kote nchini kujiunga na sekta ya kilimo ili kusaidika kupata kazi na kujiendeleza kimaisha.
Kuna ile ingine ambayo tunaita ya kusaidia vijana kuingia kwa kilimo, kwa sababu vijana wamesusia kilimo, hawataki. Lakini tutatafuta mbinu ya vile tutawaleta kwa kilimo, hasa kutumia teknolojia na mambo yale ambayo vijana wanapenda. Na hii hapa Nyeri inaongozwa na ile shule ya kilimo iko hapa. Tuko na shule kubwa ya kilimo hapa ambayo ina train vijana mambo ya kilimo.
Caro Christopher, Undugu TV.